Siku hii ya leo tarehe 19 mwezi wa pili 2019 tuna mkutano hapa wa wadau mbalimbali kwa ajili ya soko la Ukraine. Lengo kubwa la mkutano huu ni kuhakikisha kana kwamba bidhaa za Tanzania zinaongezeka katika soko la Ukraine. Leo tumetembelewa na mgeni ambaye ni kutoka katika Trade Promotion ya Ukraine, ataongelea masuala mbalimbali ya fursa za jinsi gani bidhaa za Tanzania zikaingia kwenye soko la Ukraine. Sasa kwa jinsi hiyo tumeamua kualika wadau mbalimbali ambao wanafanya biashara katika soko la nje ili waweze kuja hapa kuelewa ni nini fursa hiyo inayoweza kuwezesha Watanzania kwenda kuuza kwenye soko hilo la Ukraine. Kwa misingi hiyo basi, semina inayoendelea hapo ndani ni kuonyesha tunaita market access, ni jinsi gani bidhaa Tanzania zinafika kwenye soko la Ukraine. Na vile vile kwa registration ambayo tunaifanya hapo ni kwamba tutatambua kwamba ni wadau wa aina gani ambao wanakuja kushiriki kwenye mkutano huu. Japokuwa kwenye tangazo lile tulitoa aina ya bidhaa ambazo zinahitajika kwenye soko la Ukraine. Kwa hilo nalo watalipata hapa pamoja katika siku ya leo. Pamoja na hilo pia tunategemea Watanzania wengi wataweza kuaccess kwenye soko la Ukraine kutegemea na jinsi wanavyoweza kujipanga. Kwa hiyo baada ya mkutano huu kitakachoendelea ni kwamba tutahakikisha wale wote waliojaza ile form tutafuatilia kuona yuko kwenye hatua gani kwa ajili ya kuingia kwenye soko hilo, na je, anakidhi vigezo kwa kiasi gani. Kwa misingi hiyo tutaweza kuwajengea uwezo ili waweze kufanikisha hilo katika kupeleka bidhaa zao kwenye soko la Ukraine. Kwa ujumla bidhaa zinazohitajika sana sana ziko bidhaa za viwanda, lakini na bidhaa pia za kilimo. Kwenye kilimo tunasema kwamba zipo hizi bidhaa za mazao. Mazao hayo ni pamoja na chia seeds, kahawa, chai, viungo vya aina mbalimbali vinahitajika, pamoja na bidhaa nyingine zote ambazo za kilimo ambazo zinahitajika kwenye soko la Ukraine, kwa sababu kule wao wanaenda kuongeza thamani kidogo na kuweza kuzipeka sokoni. Na zipo ambazo za viwanda ambazo zinahitajika pia vile vile kwenda kule zikiwa zimeongeza thamani. Kwa mfano kama vile chai pamoja na chai. Sisi wa Tanzania tunauza sana kwenye soko la Ulaya chai na kahawa. Kwa hiyo hivi vinaweza vikenda vikiwa vimeongeza thamani moja kwa moja. Lakini kwenye bidhaa mpya kama vile za viungo na chia seeds, hivi ni vitu kidogo ni vigeni kwetu. Hatujaweza kuongeza thamani kwenye viwanda mbalimbali hapa ndani. Kwa hiyo wao wananunua kama vile zilivyo mbegu zile na kwenda kuongeza thamani na kupata bidhaa nyingine mbalimbali.
Hii fursa ambayo TanTrade imetuita leo ni fursa moja nzuri sana, maana katika nchi za Ulaya ambazo zilitengana na Urusi, na sasa hivi kuna soko kubwa la kahawa, mojawapo ni Ukraine. Ukraine ina soko kubwa la kahawa, na sio kahawa tu, pia na bidhaa zingine. Na jambo ambalo limefanywa na TanTrade leo ni kitu kizuri, maana kimetuleta wafanyabiashara wa aina mbalimbali hapa, na tutaweza kuuliza maswali ya namna ya kuingia katika masoko, maana changamoto kubwa tulionayo katika kuingia katika masoko ya nje huwa ni sheria na kanuni za nchi ile kabla ya kupeleka zao. Kupeleka kahawa ambayo ni ghafi ni rahisi, lakini unapopeleka kahawa ambayo imetayarishwa, imekaangwa, iko tayari kwa ajili ya masoko ya nje, ambayo ni ready for consumer, yani kwa ajili ya mtumiaji wa mwisho kutumia hiyo kahawa, inakuwa ni changamoto kubwa, maana kunakuwa na kama sisi nchini kwetu tulivyo na TFDA, tuna TBS na mambo mengine, na nchi zile zinakuwa na sheria tofauti tofauti. Kuna nchi anakuambia leta health certificate, wakati sisi hatuna health certificate, tuna TFDA. Sasa ni vizuri unapokuwa na mtu kutoka katika nchi ile akakuonyesha, akakuelewesha ni kitu gani kinachotakiwa, kusudi tukafanya harmonization ya kanuni na sheria zetu za kupeleka katika nchi ile. Pia namna ya kupata fedha zetu, maana kuna nchi zingine zina restrictions za fedha za kigeni, kuna nchi zingine zina trade na ni barriers za aina mbalimbali. Kwa hiyo kikao cha leo mimi nina imani ni kizuri sana na kitatusaidia na kitatufungua Watanzania. Pia kwa wale wafanyabiashara ambao ni wadogo wadogo wenye viwanda vidogo vidogo, ni vizuri wakaungana pamoja kusudi unapokuwa na ushirika, ushirika ni nguvu, umoja ni nguvu. Kwa hiyo unapokuwa unapeleka katoni 5 au boksi 5 za bidhaa fulani, badala yake ukapeleka boksi 500 au boksi 1000, hata bei inakuwa nzuri na usafiri unakuwa ni rahisi na namna ya kuingia katika masoko inakuwa ni rahisi.